Katika hili Kisugu, unadhani kwa nini Young Africans wanakuwa katika hali hii? Hatujazoea Simba Sports Club.
Ni huruka, ni tabia, ndio maisha yao Dar es Salaam Young Africans. Na ndio maana nilitoa historia ya nyuma. Kuna mchezaji yuko Swideni amekubaliwa, training yake amefaulu, Yanga wanamtumia tiketi hadi kucheza mechi Mwanza.
Ili kuzuia dili.
Yes. Tegete anakuja Mwanza anatufunga goli moja. Mwanza 2010 hiyo brother. Kama kumbukumbu itakaa sawa sawa 2010. Leo Johnson Tegete yule taifa lilimtegemea. Vipi maisha yake? Standard. Yako mambo sio ya kuyachekea Ngwale. Yako mambo yana hisia. Leo vuta taswira. Management ya Yanga ingekuwa si viongozi wa Yanga wako mtaani, alafu wao ndio mchezaji wao Clement Mzize, mtoto wao Clement Mzize. Wao wangekuwa sio viongozi. Kiongozi wewe Ngwale unaiongoza Dar es Salaam Young Africans na ndugu yako Tachi. Alafu wale management ya Yanga example ndio mtoto wao Mzize wanaishi naye Mbagala rangi tatu. Alafu inakuja ofa zaidi ya dola 35,000 kwa mwezi, unasema hamna.
Hawafanyii sawa.
Niombe management hizi. Ni kweli tunaamini kwamba mchezaji ni mali ya klabu, lakini kuna muda mwingine kwa maslahi mapana ya vijana wa wasimamia.
Unafundisha nini katika hili? Wekundu wa Msimbazi Simba mlimuuza Clement Mzize, mlimuuza Luis Jose Miquissone akiwa kwenye piki ya hali ya juu, lakini pia mlimuuza Clatous Chota Chama akiwa kwenye piki ya hali ya juu kweli. Young Africans wana kitu cha kujifunza kwa Simba Sports Club hapa,
Yes. Sio kidogo tena kikubwa.
kwamba Simba hawana kinyongo nani.
Leo CAF wametoa lenki. Lenki waliotoa Simba Sports ni ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika hii. Tunakubaliana? Lakini Simba hii inauza wachezaji. Siamini kwenye kuuza wachezaji ndio sababu inaweza kukusababisha klabu kuto kupata maendeleo kwenye football.
Kuja wengine ubora zaidi.
Taifa hili la Tanzania lina watu zaidi ya milioni 60. Example tufanye mfano mdogo tu. Watu wa michezo wachezaji tupate 300,000. Unakosa kupata mchezaji wa kuja kuziba pengo la Clement Mzize.